Jambo mpenzi mtazamaji wa UTV, mimi ni Pepe Wilonja. Kwa leo nimekuandalia habari za lukuki zikiwemo habari za kibiashara, mazingira pia na habari za kisiasa. Leo tuko Fizi Baraka, maeneo ya Ibaz. Maeneo ya Ibaz ni soko kubwa ambayo liko hapa Baraka, na ukiangalia vizuri nyuma yangu hapo pana mjengo mkubwa kabisa, pana mjengo mkubwa. Nia yangu ya kuja hapa ni kuingia ndani ya mjengo huu na kujua ni nini kinachoendeka kati ya mjengo huu na nini zaidi wanachokifanya hapa. Ila tutaenda mbali mpenzi tazamaji, hebu tuingie kwanza ndani ili uone nini kinachoendelea.
Natoa shukurani zangu za dhati kwa watazamaji wa Ubembe TV, nawapenda sana. Wengi hawawahi kuniona, lakini mimi naitwa kwa jina la SIMÉON Biragi Kalir Roy. Mimi kwa kweli natumika kazi ya kielektroniki, kazi ambayo mnanikuta niko natumika, niko fundi wa mapare elektroniki. Apare zozote zile ambazo zinatumia umeme tunazigusa. Kwa hiyo tunagusa apare mingi sasa mnaziona humu ndani. Tunagusa matelevizio, tunagusa maordinateur, ma remote, ma control charge, masimu, vitu vingi tu. Hata pia mabetri za machine ordinateur tunagusa, tunafanya rebobinage ya mabafle, tunafanya hiyo kazi yote, na pia tunaremplace maekra kuma telefone matachi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio kazi yangu. Wengi wananijua ndio kwa jina la SIMÉON na wananisikiaka, lakini labda walikuwa bado kuniona, na mimi najua hivi wananiona live, na tutawafahamisha mengi kuhusu Etablissement SIMÉON juu wengi wanaisikia Etablissement SIMÉON. Sasa nitanguliza sema mbele, Etablissement SIMÉON ni kampuni ama nyumba inayohusika kutengeneza mapare elektronike mu Villa Baraka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapa kwetu tunaikala tuko mu Villa Baraka. Tulianza Etablissement SIMÉON na SIMÉON mwenyewe.
Ndio, asante sana ndugu.
Ndio.
Ndio, tunaona bado wewe ni kijana sana kabisa na tunaona unajitoa katika kazi yako.
Ndio.
Je, tungeomba utupatie historia fupi tu kuhusiana na hii kazi yako. Ilikuwaje mpaka sasa hivi bado kijana na tunaona unafanya vitu vikubwa sana ambavyo hata mtu mwingine akiona kabisa anaona ni vitu tofauti.
Ndio, ndio. Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukafikia hapa? Wala ulianzaanzaje tu uanze kufanya kazi kama na hii?
Asante sana mtangazaji. Kwa kweli watazamaji wataelewa na tanifata kidogo, kwa sababu kila mwanzo ni mzito. Na mimi nilisoma apres kumaliza masomo, unajua serikali yetu ya Kongo kweli hakuna makazi, ikaloma nijitie kwenye kazi.
Ndio.
Na periode nikingana nasoma ningali mtoto, normalement hii kazi ndio ilikuwa inanisaidia kwa kupata makae kama mzazi anakosa sirage, hiyo vyote nilikuwa najigaramia kwa vile vitu vidogo vidogo. Alors nikapata diplome, après diplome nikaendelesha masomo après, mais nikakajikuta hakuna makazi. Ila fali niendeleshe niende kuma formation huku na huku, ma Bujumbura, ma Tanzania, ma Uganda, kwa kuendelesha hii vocation yangu yenye mimi nafanya hapa ya electronic. Kwa hiyo Mungu akasaidia, nikakia nikajiinstalle hapa. Nilijiinstalle fasi mingi, nilijiinstalle sa vile Goma, nilijiinstalle Bukavu, lakini havikutenir.
Ndio.
Na Mungu alikia saidia nikafika hapa nikajiinstalle tena na Mungu akasaidia.
Ndio.
Kwa hivi kazi ilikuwa ngumu kwa sababu nilikuwa siyakuwa na ndugu wa kunisaidia, ni kazi mimi mwenyewe, nilikuwa na siyakuwa na wateja wengi.
Ndio.
Kwa hiyo kazi ilikuwa ngumu, na kuko siku nilikuwa natoka na 500 francs na nilikuwa najikaza na economiser. Après ku economiser, kwa sababu mtangazaji ni hii nyumba hii unaona hapa haikukuwaka. Nikuyaka nikaingia mkaduka kadogo, na hiyo kaduka kwa kujichanga changa nikipata 500 francs nikapiga hesabu 500 francs fois 30 jours ni 15,000 francs.
Ndio.
Mwile 15,000 francs mtu akiniletea carte mémoire ya occasion naiuza, kisha na mimi naiuzisha napata 1000 francs. Ka telefone vile vile. Kwa hiyo ikanisaidia na ikasaidia reparation, na reparation ikaendelea kwa kuona gisi nilikuwa très confiant mbele ya wateja, nikisema hapa kuna kufa hivi na kuna kufa vile, siwezi geuza hii kitu kyako hakikufi, lakini ni moto inalomba utie kuchaji sawa.
Ndio. Ndio.
Hii yote ikanisaidia kwa kuendelea kukuza kazi, na mpaka hivi kwa kweli gisi unaona kazi inaendelea.
Ndio.
Na tukaona tutaendelea sie peke wakia mie peke, kaloma nifunza wa vijana kazi. Wa vijana nao wako na wakutana wanaenda kurepo, wanaenda tafuta vyakula, nikawafunza kazi pia.
Ndio. Ndio.
Tusio wote tuna ndio nao ni wafundi kabisa wa kubobea.
Na mpaka hivi nao wanatengeneza. Ndio.
Kwa hiyo Etablissement SIMÉON kwa kweli ni atelier de réparation ya maappareil électronique yenye haina uongo, haina nini. Kwa hiyo inatengeneza kihalali kabisa, hata kama ulishaka tupa, hatubagui appareil yote ile, kama ile maradio za zamani zamani zemshatupa na vingine na vingine vyote tunatengeneza bila kujali qualité appareil.
Ndio. Ndio ndugu, tunasikia kisi unasema.
Ndio,
Sasa hapa wewe unatengeneza vitu vya aina mbalimbali kweli, na ni vitu ukiangalia vizuri kabisa, hivi ni vitu ambavyo vinaleta madhara. Ukiwa mtu analeta kitu kule kikiwa akikuwa kiko sahihi, anakuletea juu akupime tu imani.
ndio,
Sasa wewe ni changamoto gani hasa unazozipata kupitia kama vitu na vile? Kwa hivyo sio kitu rahisi kutengeneza kitu ambacho kilikuwa kimeshaharibika kisha wanakuletea, haujui kama kimeharibikaje, wanakuletea tu wanakuambia bana unatengeneza.
ndio.
Sasa kwa vile unapata changamoto gani hapa?
Changamoto ni nyingi mtangazaji, kwa kweli nikianza zihesabia labda saa hazitatuitikia kwa sababu hakuna kazi yenyewe inaweza kukosa changamoto.
Ndio. Ndio.
Hata na wewe ni mhariri, lakini najua unapitia changamoto nyingi. Kwa hiyo changamoto nyingi unaweza kukutana kwa kweli, mtu analeta saa vile telefone inaisha moto, mesa inaisha moto, anakwambia utie kumoto, wala anakwambia unitengenezea nayo iwake. Sasa unafungula unakutana haishi moto, lakini inalungula carte mère. Sasa unamwambia bwana, hii telefone yako haishi moto lakini inalungula carte mère. Anakwambia hapana, hii telefone yangu ilikuwa nzima na mimi ndio niliizimisha na niliona hapa hapaingizi moto, ndio maana ileta. Kwa hiyo hiyo telefone yangu uninunulie nayo kwa sababu umeshaiharibisha. Hii yote ni changamoto. Unaweza kukutana mwingine mnaelewana naye, nibadilishie betri msimu, simu yangu haikawizi moto, mara mara inafika mu 100% inakata, inafika mu 30%.
Betri, ndio.
Hiyo yote na sasa unamalizia kumbadilishia, apres kumbadilishia nasema keno hiyo bateri unanitilia sio bateri yenyewe inastahili telefone yangu, kwa hiyo sitakulipa. Hiyo yote parmi ma difficultés tunapitia mtangazaji.
Sasa ndugu, leo kweli kwa kweli tumekufikia.
Ndio.
Kwa wale ambao wako mbali na wewe, ha? Unaweza ukawaambia nini kwa sasa hivi kwa wale wanaokuona na wale wanaokutizama na wanaokusikiliza?
Asante sana kwa kweli kwa wale wote ambao wananitazama kwa saa hii.
Ndio.
Kwa kia kwanza ni ndawashukuru kwa kunitazama, na kinaweza nikawaambia kwa kweli Etablissement SIMÉON ni etablissement yenye ina evre mu ville ya Baraka, province ya Sud Kivu, territoire ya Fizi, na tuko mu République Démocratique du Congo. Kwa hiyo tunapatikana mu base, na yeyote ule mwashaka kata tamaa iko na mapare zake za mingi mingi, ma imprimante, ma laptop, ma sabufu, ma televizio za kupasuka, ma ventilateur na mampule na ma remote. Ashaka kata tamaa kusema eti yeye hajawahi ona fundi wa kuyua kutengeneza mapare vizuri. Tunaweza tukamwambia Etablissement SIMÉON ni etablissement yenyewe inapatikana mu République Démocratique du Congo, province ya Sud Kivu, territoire ya Fizi, uvile ya Baraka, na tuko mu quartier Aibaz.
Ndio. Ndio.
Na labda mtu anaweza katutafuta kwenye Facebook, anaweza kaandike Etablissement SIMÉON na tatupata bila shida. Kwenye internet anaweza kaandike etablissementsimeon@gmail.com, na kwenye WhatsApp vile vile anaweza kapiga namba ama namba direct, anaweza kapiga namba kwenye 81 93 07 104, wala kwa Airtel 097 71 49 071.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pale atatupata vema, na kama kuko mengi ya kuuliza anaweza kauliza na tutamwelekeza bila shida.
Sawa ndugu, tungeomba basi wapatie hata neno ya mwisho kwa wale wanaokutizama sasa hivi.
Asante sana. Neno la mwisho niweze kapana kwa wateja washawahi fika mu Etablissement SIMÉON na wenye hawawahi kufika.
Ndio. Ndio.
Shida apare, kulungula ya apare ama kuharibikiwa ya apare sio shida, lakini shida ni kutoipeleka kwa SIMÉON. Ndio inaweza kuwa neno yangu ya mwisho. Naweza nikaambia wateja wa Etablissement SIMÉON na wale wote wenye hawawahi kufika mu Etablissement SIMÉON, shida Sio kuulungula, shida ni kutopeleka kwa établissement SIMÉON, kwa sababu unaweza kapeleka ingine fasi na watakuharibishia zaidi, na unakutana unarudia mu dépense sur dépense.
Ndio.
Kwa hiyo nawakaribisha wote mu établissement SIMÉON, bila shaka tunawaponesha maappareil bila shida. So unaona maappareil na yala kwa hiyo kazi iko kabisa, kazi iko.
Ndio,
Asante.